Ambayo Bwana anakuletea, na anasema kwamba anatupatia tumaini katika siku zetu za mwisho. Je, siku za mwisho ni siku gani? Siku za mwisho si siku hizi ambazo tunangojea tuseme za mwisho. Mahali mtu ameenda kagonga mwamba, jina la Bwana na liinuliwe. Mahali unaona mambo hayaendi, hapo ndio Bwana anasimama na kukutendea jambo. Mahali mwanadamu anafika mwisho, hapo ndio Mungu anaanzia. Jina la Bwana na liinuliwe. Mahali unaona kana kwamba mambo yamebadilika, hapo ndio Mungu anakuja kukuinua. Kwa hivyo naomba Mungu wa rehema ainue watu katika ulimwengu wa roho na ainue watu katika ulimwengu wa asili. Mambo yasiyo ya kawaida ya kutendekee. Jina la Bwana na liinuliwe. Anasema nanyi mtanitafuta, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kama kuna kitu kizuri ni kuwa na mawasiliano na huyu Mungu aliye hai, na akaonyesha utukufu wake katika kukusikiliza, kumaanisha kwamba kuna majibu ambayo Bwana anatoa kwa mtu yote ambaye anamlilia. Haleluya. Anasema atakusikiliza. Jina la Bwana na liinuliwe. Huo ni utukufu mwingine ambapo Bwana anasikiliza watu wake, ya kwamba wakati unalia, hata mengine umewaza ndani ya moyo, unakuta akitendeka. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana Bwana anakusikiliza, Mungu anakuangalia, kwa sababu anataka kuachilia utukufu wake, kufanya mabadiliko ya kwamba maisha yako ya jana yakaweze kuwa tofauti na maisha ya leo. Wokovu wako wa jana ukaweze kuwa tofauti na siku ya leo, ya kwamba ukakumbatia Roho Mtakatifu ndanini mwako na mambo ambayo si ya kawaida yakatendeke. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu atatusikiliza wakati tunaomba. Huo ndio utukufu mwingine, kusikilizwa na Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Tunaweza ita neema, lakini inakuwa ni utukufu wakati Bwana anakusikiliza, maana lazima atakuletea jibu lako. Haleluya. Lazima yale ambayo unaomba Bwana anaenda na kutenda. Jina la Bwana na liinuliwe. Nanyi mtaniita, nitakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Utukufu mwingine ambao Bwana anadhihirisha ni sisi kumuona. Tutamuona kwa matendo yake. Jina la Bwana na liinuliwe. Tutaona matendo makubwa ya Mungu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kumaanisha Mungu atajidhihirisha. Haleluya. Katika maisha ya mwanadamu, yale ambayo unawaza kwa moyo wako, Mungu atakuja na kukutendea. Hapo ndio watu husema kwamba na Bwana Mungu kenda na magu. Haleluya. Ya kwamba anajifunua kwa mwanadamu. Wakati wa wana wa Israeli Bwana alijifunua. Hata wakati Musa ameenda kwa Farao, wakati Musa amechukua kiboko chake akakipiga chini, nyoka ikatokezea kubwa. Farao naye akaleta nyoka zake wengi, lakini yule wa Musa alimeza nyoka za Farao. Mungu atajitukuza kwako kwa njia gani? Ya kwamba wakati unamwomba hata falme zinajua kwamba huyu dada anaomba Mungu wa kweli. Haleluya. Ya kwamba Mungu anajidhihirisha hata katika maombi yako, na ndio utukufu mwingine ambao Bwana ananena. Tunainuliwa katika utukufu mwingine katika kiwango cha juu. Jina la Bwana nalipewe sifa. Mambo makubwa ya kwamba nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudishia watu wenu waliofungwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati Bwana anaachilia utukufu, kuna urejesho unafanyika. Jina la Bwana nalipewe sifa. Na si watu ambao walinyakuliwa. Kuna watu baraka zao zilinyakuliwa. Kuna watu wao walitolewa kwa mji wakapelekwa mahali fulani. Bwana anafanya urejesho. Jina la Bwana na liinuliwe. Hiyo ni njia nyingine ya kuinuliwa katika utukufu mwingine, ya kwamba mwaka uliopita ulikuwa unalia fulani wangu hayuko kwa nyumba, unakuta Bwana akimregesha. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya. Wakati Mungu anaachilia utukufu mwingine, kuna urejesho unafanyika.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Vitu vinaanza kurudiana.
Amen.
Kama wakati ule wa Ezekiel alipotabiri, nguvu ya Mungu ikashuka na mifupa ikaanza kurudiana na mara kukatokea jeshi la watu. Hivyo ndivyo inafanyika. Bora kitu fulani kilitwa kwa jina lako, kuna uregesho unafanyika. Jina la Bwana na liinuliwe. Huo ndio utukufu ambao Bwana analeta sasa, wenye ambao ulikuwa hauko. Ndani ya nyumba ya Bwana kuna baraka zinakuja zenye tulikuwa hatuna, ama tulikuwa tunaziomba ama tunazitafuta. Mungu anasema kwamba atajionyesha hata kwa matendo yake. Jina la Bwana na liinuliwe. Itakuwa ni ajabu unakuja katika nyumba ya Bwana, utakuta hata wakati mwingine viwete wakitembea. Maana ni utukufu wa kiungu ambao Bwana ameachilia. Tumetoka mbali na tunaenda mbali. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya. Akasema kwamba nami nitawakusanya nyinyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Kwa jinsi gani Mungu alifukuza watu? Wakati watu hawako kwa mpango wa Bwana, Mungu huwa anawaondokea. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata katika Ufunuo Yohana kuna mahali anasema kwamba anapenda watu wanapokuwa moto wala si baridi. Tunapokuwa vuguvugu anasema kwamba anawatapika. Sasa hii ndo anasema kwamba anaturudisha. Huo ni utukufu wake tena. Anaanza kurudisha watu ambao aliwatapika, anaanza kuwarudisha tena na kuwainua. Jina la Bwana na lipewe sifa. Hapo ndio huwa tunaambiwa tusihukumu. Maana wakati mwingine utaona mtu ambaye alikuwa amebackslide yuko chini, na utakuta kwamba ameinuliwa, ni mtumishi mkubwa. Na wanaweza kurai koko baada. Huyu mtu sijui alikuwa vipi. Vile Mungu anavyohukumu si vile unahukumu. Haleluya. Yeye anasema kwamba watu ambao aliwafukuza mbele zake ataenda kuwaleta tena. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana Mungu amejaa rehema, amejaa neema, amejaa msamaha. Wakati watu wanatubu, Mungu anaachilia utukufu wake. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata katika kanisa hili nimeshuhudia watu ambao walikuwa wamebackslide kitambo. Mtu anakuja na ananiambia, mtumishi, niombee, mimi nataka kurudia Mungu. Na unajua hiyo ni hali ambayo mtu aliachana na Mungu, lakini Mungu ameamua kumrudisha. Uregesho katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wametoka aidha kwa matendo, lakini nataka kusema kwamba Mungu anaenda kuwarudisha. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba hapo ndio tunaendelea kutakaswa. Ya kwamba kiungo chako ambacho kimekuwa dhaifu kiasi cha kwamba huwezi kutenda mapenzi ya Bwana, wakati Mungu analeta utukufu, hicho kiungo kinatakaswa. Haleluya. Na unakuwa mtakatifu mbele za Bwana. Na Mungu anaendelea kutenda mambo makubwa, kwa sababu anasema kwamba atawaleta hata mateka wetu ambao walikuwa wamefukuziwa mbali. Jina la Bwana na liinuliwe. Namalizia hapo, umateka. Watu wengi wanamjua Mungu, na tunapoelewa kwamba tulikuwa mateka wakati tulikuwa wenye dhambi, baada ya kumjua Yesu tukasema kwamba tuko huru, lakini nasikitika kwamba bado kuna watu wako ndani ya Yesu na wakafanyika kuwa mateka. Lakini nataka kusema kwamba wamefanya mateka na hali ambazo wako nazo, hali ndani ya jamii, madhabahu ndani ya jamii na mambo mengi ambayo wamekumbana nayo, lakini kunaye Mungu mbinguni. Jina la Bwana na liinuliwe. Watu ambao wamefanyika mateka, Mungu anaenda kuwafungua, kuwaweka huru. Jina la Bwana na liinuliwe. Umateka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa asili, ya kwamba wakati mwingine umefinyiliwa ukafikiria kwamba unaabudu Mungu wa kweli, kumbe maroho yameenda yakakufinyilia, maroho yamekufunga. Lakini Mungu anasema kwamba hata watu wetu ambao ni mateka anaenda kuwafungua na kuwaregesha tena. Katika jamii yako hujakosa mtu ambaye ni mateka. Hata kama wewe unajiona uko huru, kuna mtu ndani ya jamii ametekwa. Kuna watu wametekwa kwa njia moja na nyingine. Bwana anasema kwamba ataenda kuwaregesha hata wa jamii. Jina la Bwana na liinuliwe. Na huo ni utukufu ambao Bwana analeta. Jina la Bwana na liinuliwe. Watu wamefungwa na shetani kwa njia moja na nyingine, na Mungu anapoona ni wakati wewe unakuja kwa Bwana kumlilia Mungu, kwa sababu anasema atakusikiliza. Watu wa nyumbani kwako Ambao wamefanywa kuwa mateka, Mungu anasema atawarejesha. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Umateka katika dunia hii, bado kuna watu ujapokuwa unamwinamia Mungu, lakini kuna mtu ndani ya jamii yako bado anainamia waganga, bado anatafuta njia ya kukuzima hata hicho kipawa, bado anatafuta njia ya kupigana na wewe. Hao ni watu wamefanyika mateka katika ulimwengu wa asili, lakini nataka kusema kwamba Mungu anasema hata na wao atawarejesha, maana huo ndio utukufu wake. Utakuta kwamba jamii zitapona. Haleluya! Jamii zitapona, watu wataona Mungu wako katika jamii, hata majirani wataona Mungu wako, watasema kwamba ikiwa fulani aliteswa na hili na lile, kupitia kwa mamake amefunguliwa, basi yule mama ana Mungu. Hata yale madhabahu anashiriki yako na Mungu, kwa sababu tumemwona Mungu katika maisha yetu. Katika utukufu wa Bwana, kitu dhahiri ambacho onekana ni Mungu mwenyewe, matendo ya kiungu ndio utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya! Utukufu wa Bwana ni matendo ya Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Mabonyo ga Mulungu giko moyo ya kwamba dada udole manduvu kaga itana wakabuka mabonyo ga Mulungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Fulani alifungiwa siolewe, lakini kesho tunatangaza harusi yake. Mabonyo ga Mulungu. Na huo pia ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu umejaa vitu vyote, maana unapomjua Yesu, yeye ni vyote ndani ya yote. Haleluya! Kwa hivyo tutaenda kumwona Bwana na pia hata duniani tumuone Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo wacha Mungu achilie neema yake, uone utukufu wake katika kiwango cha juu, na madamu jinsi ulivyo na mahali ambapo umefika, si hivyo basi utabaki. Kuna vile tunaendelea katika viwango vingine. Jina la Bwana na lipewe sifa. Tusimame kwa miguu zetu.